Mkenya Paul Gicheru amekanusha mashtaka ya madai ya kuhitilafiana na mashahidi katika kesi dhidi ya Naibu Rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC zaidi ya miaka 10 iliyopita. Gicheru ambaye ameshtakiwa pamoja na Philip Kipkoech Bett kwa tuhuma za kuwashawishi mashahidi kujiondoa kwenye kesi hiyo kwa kuwalipa hongo ya mamilioni ya pesa. Alikana hayo leo wakati kesi dhidi yake ikianza katika ICC huko Hague. Na upande wa mashtaka ulieleza mahakama jinsi kundi la watu kadhaa liliongozwa na Gicheru wakati huo akiwa na ofisi za uwakili mjini Eldoret liliwasiliana na mashahidi kupitia njia za simu na kukutana nao ili kujadili namna wangejiondoa na kupata hela.
In decision 185,
Shahidi wa kwanza alieleza mahakama jinsi alivyopokea shilingi milioni 1 kati ya milioni 5 alizoahidiwa na mshukiwa mkuu kama malipo kwa kimya chake kwenye kesi
Another jointly with another person, pursuant to Article 25 A.
The most egregious and damaging instance.
hiyo dhidi ya Ruto na Sang.
Good morning again, Madam President. May it